Top 10 countdown ya The Third TV right now imenipa dhamana ya kukudondoshia listi ya warembo 10 wenye macho ya kuvutia zaidi all the way from 255 Bongo. Yao, kama wewe ni mfuatiliaji wa channel hii basi ulikushaipata ile listi ya warembo wenye miguu mizuri ambayo nimeidondosha hapa hapa, lakini listi ya warembo wenye lips nzuri nilikwisha kukudondoshea, au sio? Kama umemiss hiyo basi unaweza ukacheki video zetu za nyuma ukaenjoy, au sio? Yao, basi right now moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 10 then mdogo mdogo mpaka namba 1. I go by the name Charles Keys. Hii ni Top 10 Countdown at the Third TV. Please subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani. Yeah, namba 10 imedondoka kwake Amber Lulu. Ya bana, Amber Lulu tutakuwa tunamfahamu kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mrembo ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini before alikuwa ni video vixen ambaye pia alifanya poa, na katika game ya Bongo Flava Amber Lulu ashafanya kolabo na Marioo pamoja na wasanii wengine kibao. So ana ngoma nyingi sana kali ikiwemo Jini Kisirani na magoma mengine ya kutosha hapo town. Yo, so Amber Lulu bana ni moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na macho mazuri. So unaweza usipagawe labda na vitu vingine kwa Amber Lulu, lakini ukimzingatia machoni lazima akupagawishe. And by the way, ukizitazama picha hizi hapa za Amber Lulu basi tutakubaliana kwamba huyu ni moja kati ya warembo wenye macho mazuri na ya kuvutia kinoma. Yeah, so unaweza ukapita pia katika Instagram yake na ukatazama picha zaidi za mrembo huyu. Huyo ni Amber Lulu ambaye ametufungulia listi yetu, lakini wa 9 ni Elizabeth Michael. Hapa tunamzungumzia Lulu. Yeah, Lulu bana, huyu naye pia ni moja kati ya warembo ambao ukipanga top 10 yako ya warembo kibongobongo basi huwezi ukakosa kumtaja Lulu aise, na kama usipomweka kwenye hiyo listi aise utakuwa unatafuta watu wakupe ya moyoni. Yeah, so Lulu pia moja kati ya kitu ambacho amejaliwa ni macho bana. Lulu ana macho mazuri na hii si kinafiki wala si utani. So unaweza ukajionea picha zake hizi hapa namna ambavyo Lulu amekuwa na macho ya kuvutia, au sio eh? Lakini pia naye unaweza ukapita katika Instagram account yake pale and then ukajionea picha zake zaidi namna ambavyo Lulu amekuwa na macho yenye mvuto. Okay, huyo ni Lulu bana. Na wanane ni Vanessa Mdee. Yeah, Vanessa bana tunamjua, tunamfahamu, I mean shemeji yetu huyu kwa Rotimi, si ndio? So Vanessa pia ni moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na sura yenye mvuto. Lakini Vanessa pia amejaliwa kuwa na sauti mashallah, yani Vanessa akiimba hawa ndo wale ambao wanatoa nyoka pangoni, noma sana. Na kwa upande wa macho bwana, Vanessa pia ni the best. That's why ameingia katika listi hii, au sio? Yo, so kama ulikuwa hujamzingatia Vanessa unaweza ukaanza kumzingatia right now namna ambavyo amekuwa na jicho lenye mvuto. Huyu ni Vanessa Mdee bana, hahitaji makope kope sana ili macho yake yapendeze, lakini anavutia kinoma yani. So huyu ni Vanessa katika nafasi ya 8, na nafasi ya 7 imedondoka kwake Irene Uwoya. I told you last video nilikuambia kwamba Irene Uwoya ni moja kati ya warembo wenye miguu mizuri, si ndio? Lakini pia nikakwambia katika list ya warembo wenye macho mazuri Irene Uwoya pia huwezi ukamkosa. And right now amekamata nafasi ya 7 katika listi hii hapa ya warembo wenye macho mazuri. Bana, Irene Uwoya ana jicho bana. So ukitazama macho ya Irene Uwoya lazima yatakuvutia. And by the way, huwa ana jicho fulani hivi la kurembua. Yeah, so Irene Uwoya bana unaweza ukaanza kumzingatia kuanzia right now and then utagundua kwamba huyu pia ni moja kati ya warembo wenye macho mazuri kinoma yani, au sio? Huyo ni Irene Uwoya katika nafasi 7, na wa 6 ni Wema Sepetu. Madam Wema Sepetu naye pia ana jicho bana. Yeah, Wema Sepetu amejaliwa kuwa na sauti nzuri, lakini pia kwa upande wa jicho Wema Sepetu ana jicho. Miss Tanzania huyu wa mwaka 2016 ambaye up to now bado anafanya poa katika sekta ya urembo akiwa bado yupo kwenye ubora wake licha ya kuwa ni mwanadada wa kitambo kidogo, si ndio eh? Lakini Wema Sepetu pia ni moja kati ya warembo wenye macho mazuri. That's why ameingia katika nafasi ya 6 kwenye listi hii. And by the way, namba 5 ambaye atufungulia top 5 yetu ni Rachel bana.
Rachel huyu yeye alitajwa kuja kumrithi Ray C kwa sababu Rachel alikuja kuibuka kipindi ambacho Ray C ndo alikuwa anapotea kwenye game. And right now tunafahamu kwamba Ray C tena amekuwa hana mashabiki kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani Ray C kwa wale ambao wanamfahamu wa kipindi hicho alikuwa ni kama vile alivyo Zuchu right now ama Nandy, alikuwa anatisha kibongobongo. Yo, so Rachel bana ana sauti nzuri, so akawa anafananishwa na Ray C, lakini pia jicho lake bana Rachel ni lile lile la Ray C. Tunamfahamu Ray C alivyokuwa na macho mazuri aisee. Noma sana. So ukitaja list kama hizi pia ni lazima utamzungumzia Ray C, jina lake huwezi ukakosa kulitaja kama kweli upo serious na list yako. And that's why namba tano, I mean namba 4 imekamatwa na Ray C mwenyewe. Sasa Ray C katika nafasi ya 4 pia hapa hatuwezi kubishana sana kuhusu kumweka Ray C katika listi hii bana. Ray C ni mrembo ambaye amekuwa na macho mazuri kinoma, ni legendary huyu katika game. Yeah, tunafahamu, lakini right now Ray C anatajwa kuishi nje ya nchi ya Tanzania, that's why unaweza ukaona yupo kimya. Ray C kama sikosei anaishi Uturuki huko bana. Na inatajwa kuwa ameolewa huko, so ameamua kutulia na maisha yake mengine, japo ana harakati nyingine ambazo anaendelea nazo tunaziona. Yeah, that's fine. Huyo ni Ray C katika nafasi ya 4, mrembo ambaye ana macho ya kuvutia kinoma. So unaweza kuona picha zake hizi hapa na ukatafuta pia picha zake nyingine ukajionea namna ambavyo Ray C amekuwa akijua kulitumia jicho, akikukonyeza unaweza ukazimia. Noma sana. Huyo ni Ray C katika nafasi ya 4, na watatu ni Hamisa Mobetto. Yao bana, Hamisa ni moja kati ya warembo ambaye anafanya poa sana kibongobongo. So ukizungumzia warembo ambao wanajua kujibrand, basi hapo huwezi ukakosa kumtaja Hamisa hata siku moja. Bana Hamisa Mobetto, ukiachana na mshepu ule ambao alikuwa nao, japo watu wanadai kwamba shepu la Uturuki na nini, ila Hamisa bana pia ana jicho. Yao, Hamisa ana macho mazuri ya kuvutia. So pia unaweza ukacheck picha zake hizi hapa and then ukapita katika Instagram account yake ukajionea namna ambavyo Hamisa amekuwa na jicho lenye mvuto kinoma. Na namba 2 ndo ambayo inafuata right now iliyokwenda kwake Paula bana. Paula Kajala huyu bana naye ni mrembo ambaye kwa sasa kibongobongo huwezi ukakosa kumtaja katika warembo ambao wanafanya poa kwenye industry ya urembo, yani fashion. Kutokana na haso zake kuonekana wazi kabisa. Paula right now ana duka lake huko mitaa ya Mlimani City ambalo liko vizuri kabisa, na kila siku linafanya promotions kibao. Ukipita katika Instagram ya Paula pale unaweza ukajionea bidhaa ambazo zipo katika duka lake na nguo nyingi sana za fashion. So anafanya kitu ambacho anakipenda, si ndio? So huyu ni mpambanaji. Lakini kwa upande wa jicho bwana, pia Paula amejaliwa, shape pia amejaliwa. Na hapo juzi kati nilipokudondoshia listi ya warembo wenye miguu mizuri pia amejaliwa. So Paula mashallah, au sio? Itoshe tu kusema Paula mashallah. Na nafasi ya kwanza ndo ambayo imesalia right now na imekwenda kwake Faima. Nisingemtaja Faima kwenye hii list bana, kuna watu wangenipiga mawe huko njiani tungekutana, au sio? Noma. So Faima bana kawaburuza wote. Na kwa kulithibitisha hilo, tazama hata zile bidhaa za kwake, kope bandia zile ambazo anaziuza Faima, amekuwa akijitumia yeye mwenyewe kama modo kwenye picha mbalimbali za matangazo ya kope zake. Hiyo ni kutokana na kupewa ushauri kwamba bana Faima, wewe ndo the best hapa Bongo, hakuna mrembo mwingine mwenye macho mazuri kama yako. That's why Faima amekuwa akitumia picha za kwake mwenyewe kutangaza bidhaa zake za kope, na wote tumeona namna ambavyo zimemkaa, au sio? Yeah, na namna ambavyo macho yake yameumbika pia tumeona, au sio? Ila kama hujafanikiwa kumzingatia, basi pita pale katika Instagram account yake Fahyvanny, then unaweza ukajionea namna ambavyo amekuwa na macho yenye mvuto. Bwana anaitwa Charles Skills na hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Hivi ndivyo ambavyo huwa ninafunga ukurasa. Yeah, na kila siku ni hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya. So naomba usubscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.